Hongera sana.
Asante sana.
Nafasi ya tatu ni nafasi ambayo ulikuwa unaitegemea?
Kwanza kufika top 5 ni nafasi ambayo nilikuwa siitegemei. Kwa hiyo hata nafasi ya tatu nilikuwa siitegemei. Namshukuru Mungu, alhamdulillah.
Okay. Una kipaji kikubwa sana na Watanzania pia nimeona wamehakikisha mpaka unapata tuzo ya mtoto wa kike ambaye anajiamini. Sio mtoto wa kike, yani kwenye washiriki wote wa Tanzania anayejiamini.
Anayejiamini, nimefurahi sana kama Watanzania wameona mimi najiamini, though kwangu nilikuwa naona ni kitu tu cha kawaida ambacho nakifanya kila siku. So kama ni kitu ambacho nakifanya kila siku, lakini kwa Watanzania imeonyesha kwamba nina confidence, ni kitu kizuri, ina maana naaminika. So lazima niendeleze hicho kitu.
Safari yako kwa ufupi mpaka kushiriki BSS.
Safari yangu kwa ufupi, it was more of a comedy. Nilienda kama kujaribu kwa sababu nishajaribugi mara nyingi nikaambiwa siwezi. Kwa hata mwaka jana wakati naenda nilikuwa naenda tunajua nitaambiwa tena siwezi, lakini shilingi ikageuka. Ndio maana niko hapa leo, namshukuru Mungu.
Utofauti wa zile ambazo ulikuwa ukishiriki na ukiambiwa kwamba bwana hauwezi na hii ambayo umeshiriki mpaka umefikia kuwa mshindi wa tatu.
Utofauti I think kwa kipindi kile kwanza nilikuwa mdogo sana, alafu nilikuwa sijajitambua mimi ni mwanamuziki wa aina gani. Hiyo ndo ilikuwa inanifanya nisipite, lakini mwaka jana nilienda najua mimi ni msanii wa aina gani na kitu gani nikikifanya nakuwa na confidence, alafu nakuwa nimerelax. Ndio maana huu mwaka tunauanza kwa neema ya Mwenyezi Mungu. Yes.
Nyumbani kuna historia yote ya muziki?
Hakuna historia ya muziki, lakini kitu kikubwa ni kwamba mimi nafanya hip hop na wadogo zangu wote wanaonifuata wanafanya hip hop.
Naoni wa kike au
Wa kiume.
kubwa sana hii.
Yes.
Una lipi la kuwaambia wadogo zako, watu ambao pia wamekuwa wakijaribu lakini wanakata tamaa?
Nachoweza kuambia ni kwamba maisha haina kukata tamaa, kwa sababu mimi imenichukua miaka 10 mpaka kuja kukubalika BSS kuwa mshindi wa tatu. Kwa hiyo ukiwa na nia na kitu ambacho unakifanya na ukaweka nguvu na juhudi ukamtanguliza na Mungu, hakuna kinachoshindikana. Mungu anakupa kwenye wakati sahihi.
Sawa, BSS imekupa platform na umeonekana, Watanzania wamekuona. What next?
What next ni burudani tu, enjoy.
Ndo mnapoteaga hivi hivi, hamfanyi tena mziki, mnabaki na umaarufu wenu.
Niombe kwa Mungu nisiwe miongoni mwa hao, niwe tofauti na hao.
Labda kuna ambao tayari wameshakutafuta na BSS pia wakiwa kama wazazi ama walezi wa kipaji chako, kwamba wakwambia bwana kuna nafasi sehemu fulani inabidi uwepo.
Yes. Free Nation nimepata nafasi pale ya kurekodi, watanisimamia, so naamini baada ya hapa milango mingi itafunguka. Yes.
Okay. Nay ni mtu ambaye ulikuwa ukimfuatilia ama ndo nafasi tu kwa vile imetokea kwa hiyo basi?
No, ni big bro, namfuatilia sana, ni big bro. Mi wasanii wote wa hip hop wa Bongo nawafuatilia sana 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 sana. Yes.
Okay. Performance zako bora kwenye zote ambazo umezifanya BSS, ipi ambayo unaikumbuka na unasema hii nimeumiza? Ukiachana labda hata na finali.
Nitakusaidiaje Professor J? Hiyo ndio show ambayo naipenda kuliko show zangu zote.
Okay.
Yes, na nilifurahi zaidi mwenye nyimbo yake alipo post show yangu na aka appreciate. So ni kitu ambacho ndo kilinibadilishia maisha yangu in an instant. Yeah.
I wanna know pia kuhusiana na ngoma hizo ambazo ulikuwa ukizifanya kama hiyo ya Professor J, ni kama ulikuwa unamjibu hivi. Nani ambaye anakuandikia?
Yes. Mwenyewe ni idea tu, nikikaa nawaza nifanye kitu gani kiwe tofauti, kisifanane na kile kilichofanywa. Kwa hiyo ubunifu tu.
Okay. Watu wamekuwa pia wakikufananisha na Frida na hata unavyoimba pia ngoma zake. Kwa nini?
I think watu wanakosea. Mi Frida ameni inspire. Alishiriki BSS 2015. Nikaona amefanya kitu ameweza. Nikasema kwa nini mimi nisitumie hiyo nafasi? Kama yeye amefungua njia na nishajua mimi ni msanii wa aina gani, kwa nini nisifate njia za yule ambaye ametangulia, alafu zinisogeze sehemu moja kwenda sehemu nyingine, niongezee na madoido yangu. Kwa hiyo sioni kama ni kitu kibaya mimi kufananishwa na Frida, kwa sababu yeye mwenyewe ame appreciate na mimi nimekubali kwamba amenipa mwongozo. Kwa hiyo ni kitu kizuri.
Sasa hiyo huoni kama ni advantage tumtafute Frida bwana tufanye naye jambo?
Lazima tufanye jambo, yule home girl lazima nifanye naye jambo. Yes.
Sawa, kwa hicho kiasi ambacho tumekipata pia tuna jambo gani la kufanya nacho?
Sasa nikianza kuwapangia matumizi ya hela zangu ndugu, si
Au imeshaisha tayari, yani baada ya madeni madeni ya
madeni kama yote. Na madeni mengi Kwa hiyo nitalipa kwanza madeni, itakayobaki ndio nitajua nafanyaje.
Usiwatishe watu washindwe kukupiga vibomu bwana, una hela tayari.
Vibomba milioni 1 hela ndogo sana rafiki yangu, madeni ni mengi. Yeah.
Naona kama Sulei kashaanza ukadibi mwingi sana sasa hivi.
Amna, so Cardi B, mziki mzuri tu, swaga. Msanii wa hip hop lazima una swaga, utafute identity yako. Hata mtu watu wamefananisha na Frida, lakini naamini kuna kitu cha tofauti kuhusu Sulei ambacho hakifanani na Frida, na kuna kitu cha tofauti kuhusu Frida ambacho hawezi kufanana na Sulei. Kwa kila mtu ana identity yake ambayo ni nzuri na imemfikisha pale alipo. Naamini na nilicho nacho mimi kitanifikisha kwa mbele.
Identity yako ni ya kujiamini sana. Mimi nataka kujua ni nini siri ya hicho ambacho wewe kinakufanya ujiamini sana.
Sijui hata kwa nini najiamini. Nahisi ni Mwenyezi Mungu amenibariki niwe hivi. Yes.
Okay, sawa. Mimi nikurudishe tu nyuma kabisa kwenye audition pale Dodoma. Ile siku ya kwanza ile umeenda pale hivi hivi ulikuwa unawaza nini? Maana umefika pale hivi umeperform, afu baadaye ulikuwa unawauliza vipi? Nimepita au kama vile unataka kuondoka kama unataka kurudi. Hivi ulikuwa unawaza nini? Yaani ulikuwa utegemei au?
Kama nilivyosema mwanzo, BSS za nyuma nilikuwa nikishiriki naambiwa no no no. Kwa hiyo hata ile ya Dodoma wakati naenda kichwani mwangu nilikuwa najua kabisa ni no. Kwa hiyo nilikuwa nimejiandaa, bwana hapa utaambiwa no, rudi zako nyumbani hivyo. Ndio maana nilikuwa mguu nje mguu ndani.
Kwa hiyo baadaye serious ndio ukaanza kuja.
Yes, nilipopita audition ya Dodoma nikasema lazima niwe serious sasa nitulize akili.
Okay, sisi tukushukuru sana yako bwana.
Nawashukuru pia kwa kuniletea hizi kamera, mnanifungulia njia zije nyingine nyingi. Zije nyingi.
Wanafunzi wote wa vyuo vya kati na juu nchini, muhula wa masomo sasa umewadia. Mnakumbushwa kukamilisha usajili wenu katika vyuo vyenu ili kupata kadi za bima ya afya ya NHIF. Kadi hizi zitawezesha kupata matibabu mnapokuwa chuoni, wakati wa likizo na wakati wa mafunzo kwa vitendo, yaani field. Mchango kwa mwaka ni shilingi 50,400 tu. Mwanafunzi, kumbuka ni bima ya afya ya NHIF tu ndiyo itakayokuwezesha kupata huduma bora za matibabu popote nchini. Ni rahisi, fika katika ofisi ya mshauri wa wanafunzi, yani Dean of Student wa chuo chako na kukamilisha usajili wako, na kisha utapatiwa utaratibu wa malipo ya mchango wako. Utakapokamilisha hayo, kadi yako utaipata katika ofisi ya Dean. Kwa maswali na maoni, tafadhali tupigie kituo cha huduma kwa wateja 0800110063 bure. Kumbuka, kitabu bila bima ya afya hakipandi. Tangazo hili limeletwa kwako na Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya, NHIF.